Mkataba una kasoro, na mimi nimezungumza hapa, hatukuwa na sababu ya kuwa na mkataba baina ya nchi. Kama swala ilikuwa ni kushughulikia bandari ya Dar es Salaam, tulitazame tu bandari ya Dar es Salaam. Ni kweli sheria, sio mkataba, sheria ya bandari, na nimeinukuu hapa, inazungumzia bandari za Tanzania bara na maziwa yake na bandari za Zanzibar. Kwa hiyo inazungumzia pande zote mbili za muungano. Sasa hili kosa limefanyika, tulitazame hili kosa, tutazame tunatokaje, tusiingize kwamba hili ni sababu ya Wazanzibari. Sasa pana eneo ambalo pia nimeona Tanzania amelitolea taarifa. Kuna eneo ambalo lilipangishwa na serikali ya Zanzibar, eneo la Bagamoyo. Sijui kama ni eneo hilo unalolizungumzia. Hiyo lina muda mrefu, walifuata taratibu, na wakati ule ilikuwa wanahitaji kuweka ufugaji wa ng'ombe ili kuweza kusaidia kupeleka ng'ombe wale wa kichinjwa wapelekwe Zanzibar. Sasa utaratibu hata wewe unaweza ukaenda, umekuja hapa nani Dar es Salaam, mwenzangu unatokea wapi? Mimi natokea Tabora.
Natokea Bukoba.
Unatokea Bukoba. Umekuja hapa Dar es Salaam umepata eneo kwamba unalima au uko Dar es Salaam hapo. Ukasema jamani, mtu asiliingilie eneo hili. Sasa Wazaramo waseme kwamba hawa Wahaya wana ubaguzi hawa. Eneo zima lote wanachukua, hawataki sisi tusipite hapo. Lile ni eneo ambalo limechukuliwa na kufanyia shughuli na wamepewa kihalali. Sasa watu wameingia mle, wame overtime. Sasa wanasema hapana, hili ni eneo ambalo tumepewa kihalali na tumelipata kihalali, kama mtu mwingine yeyote unavyoweza kupata eneo. Na hili ni eneo la wakati wa marehemu Aboud Jumbe alipokuwa rais wa Zanzibar, ndipo lilipotafutwa miaka ya 1970, ndio lilitafutwa hili eneo kusudi waweze kufanya masuala ya ufugaji. Na mimi nalielewa na najua historia yake. Kwa hiyo tusililete hili likaweza kutubagua. Na ndio wasiwasi wangu ni kwamba ndani ya serikali lazima uweze kuwa na, kama ndani ya serikali lazima uweze kuwa na mkakati. Na siku hizi kuna haya mambo ya social media, mtu anaweza kulianzisha lake likasambaa. Lakini swala hili si swala la Uzanzibari na Utanganyika, ni swala la kuwa na mkataba usiokidhi mahitaji. Kama swala ni kuboresha bandari ya Dar es Salaam, tungefocus kwenye swala hilo la kupata uwekezaji bandari ya Dar es Salaam. Na ni kweli kwenye mkataba kuna kiambatisho. Kiambatisho kimezungumzia awamu ya kwanza na awamu ya pili. Awamu ya pili ndio inazungumzia kwa ujumla haya masuala ya kuendeleza bandari zingine za maji. Kwa hiyo mimi wasiwasi wangu kwa kwamba palikuwa hamna sababu ya kuwa na intergovernmental agreement. Ilikuwa tutazama vizuri tu swala la kuimarisha bandari ya Dar es Salaam. Mosi, je, watendaji wetu tulionao hawawezi kuboresha hali hiyo? Tuliwapa muda kweli? Hawawezi